Yo, Wasafi Village Competition. Yo, my people, mumeze gute? I'm Ardo Promoter, Mr. Connaisseur Noir Africain. I'm fan Noir Ambassador Muhoza David Danure, Mr. Kampinzani. Yes, sir. We are here for supporting everybody, but the youngest boys, you know what? Ni competition idasanzwe izoba itariki 13 kwa Ntiruteba. Ngo bimeze gute rero? Ndi kumwe n'umugwi umwe mu migwi izoba iriko irahiganwa kuri uwo munsi. None bipanze gute? Nibaza ko mumaze kubona ingene bariko baritegura. Turi ngaha kugira ngo dushobore kuyaga nabo tubabaze mbega bimeze gute. Ndibaza muriko murabona abo turi kumwe is gangster group. You know what? Oh, vipi?
Kama Ipo sawa.
Uko sawa? Kabisa. Wewe ni kiongozi wa ikundi?
Yeah.
Unaitwa nani boss?
Naitwa K.
K. Kabisa. Unaonaje kuhusu hii kundi, hii competition Wasafi Village?
Hii competition kimuono wangu aiza kimuono wa kundi langu ni kama tumeisha maliza, bali tunasubiri siku na masaa tuchukue hela yetu tuje kulala. Hamna kingine.
Kabisa. Maana yake nyinyi mtatoka wa kwanza.
Si namba moja.
Msipotoka wa kwanza
itakuwa imetokea, sababu asio kubali kushindwa si mshindani.
Kabisa, maana yake mtakubali nyinyi.
Utakubaliana na matokeo.
Kabisa. Nahisi mliona demi final gisi ilivyo. Kuna kitu ambacho mnaweza mkageuza kwenye final.
Mambo ya kubadilisha ni mengi, sababu ukija ukifuatilia kila kundi limejipanga na kila kundi limejipata. Kwa inahitaji ubunifu na umakini wa hali ya juu.
Kabisa.
Yeah.
Hakuna kundi ambayo nyinyi mnaogopa mnasema wale wadogo wana dance kutuzidi sisi.
Kila kundi liliopo kwa kuwa lina uwezo wa kuvuka nusu finali na kufika finali, yote bado ni hatari. Kwa hiyo yote ni ya kuangalia kwa macho mawili.
Kabisa, maana yake unasema sisi tuko pale kwa kushindana.
Sisi tuko pale kwa niaba ya kushindana na huenda tukashinda aidha tukashindwa, yote ni matokeo katika matokeo.
Kabisa. Neno moja ambalo unaweza kusema kwenye waliandaa hii competition.
Mila kuambia ni akili mkichwa tu. Wasituletee upenzi na kutuletea unyumbani.
Kabisa.
Wathamini kazi ya mtu. Yeah.
Kwenye majaji,
Baadhi wa majaji wangetubadilishia, sababu unajikuta wanatuletea majaji wengine wenyewe kazi yao ni kuchoma nyama. Wengine kazi yao ni kulamba lipsi, hawajawahi kucheza mziki. Kwa hiyo hawajui majukumu ya mziki ni nini. Kwa hiyo wangetutolea tu pale mbele yetu, si wakatuhamishia.
Kabisa. Maana yake unawaomba walete majaji wenye wanajua kudance au walidance.
Wangetuletea majaji ambao waishawahi kupitia haso la mziki, ambao wanajua bana yule pale kaingia stejini anachokifanya anamaanisha, na sio yule ambaye anaingia pale anahisi labda sisi tumepeleka majiko pale, labda na sisi tunataka kuchoma nyama. Akajua sana sisi ni muyanganga mwenzake. Hapana, hatutaki majaji wa hivyo.
Najua K, wewe sio mara ya kwanza kupita kwenye competition kama hizi. Uliwahi kupitia kwenye competition nyingi. Kitu ambacho unaona tofauti gani ambazo competition ambazo uliwahi kushiriki na hii?
Competition ambazo nishawahi kufanyaje?
Tofauti ipo katika hii Wasafi Village competition na competition ambazo zilipita.
Utofauti upo. Sababu ukija ukifuatilia kitu amechoandaa Wasafi kwanza ni kizuri, alafu pili hawana upendeleo. Alafu tatu ukija hata ukifuatilia maamuzi wanaoyafanya ni mazuri, bali wanaangushwa na watu wanaowasogeza karibu yao. Ila wale watu wanaowasogeza karibu yao wangejaribu kuwapiga teke wakawatenga.
Kabisa. Nahisi nyinyi mna mafanzi wengi, si ndio hivyo?
Yeah.
Kabisa. Kitu gani ambacho unaweza kuambia mafanzi wenu kupitia ili waje wasapoti au
si mafansi wetu kutusapoti aiza kututenga. Mimi naamini swala la kututenga hakuna, ila support naamini kwao ni kubwa kutokana na kazi yetu wanavyoijua. Yeah. Sababu sisi tukivamia stage hatuendi kulamba lips pale, tunaenda kufanya kazi kama kazi, alafu tunathamini kazi yetu. Sababu hapa unapotuona si hatuna kazi nyingine tunaijua katika mwili wetu tofauti na dance. Kwa hiyo dance sisi tulishaifanya kama kazi yetu.
Kabisa. Nyinyi mna talent ya kudance.
Ndio kazi yetu.
Ulianza kudance lini?
Mimi nilianza kucheza muziki 2010.
Kabisa. 2010. Maana yake ni legend katika mambo ya kudance.
Yeah, na sio hapa, tumeshacheza sehemu mbalimbali.
Kuna uliwahi kuvuka mpaka?
Sio kuvuka mpaka na zaidi ya mipaka babu.
Na unaenda kudance.
Na ndio maana
Hakuna kingine kitu ambacho kilikupeleka.
Na ndio maana mimi naonaga kuliko kuniletea jaji wa hapa Rumonge, bora uniletee jaji wa kutoka Bujumbura, sababu hamna jaji wa hapa Rumonge anaweza akaujaji mziki wangu.
Maanake unaomba wenye wameandaa hii competition wawaletee majaji kutoka sehemu mbali na hapa.
Uhakika.
Oh, kwa sababu unaona hapa unaweza wakaweka undugu maya mambo.
Undugu ni kitu ambacho kipo na wala sio mara ya kwanza wala ya pili, aidha ya tatu. Ni jambo ambalo lishawahi kutokea mara kwa mara. Unakuja kufuatilia, sijamtukana ila nimeamua kumwambia. Ukija kufuatilia kuna show ambayo iliwahi kutokea Majestic. King Money iliendaga kucheza, mimi sikuwepo, ila tunavyojua sisi ratiba uwaga zinatajwa kuanzia namba 10 mpaka kushuka namba 1, ila King Money haikuitwaga. Sasa sikujua imetoka namba ngapi. Sijui max zao zilikuwa nyingi ikawa 0.
Au kwamba hatukushiriki. Unajua brother bana, kuna baadhi ya vitu inatakiwa kwanza unawaza. Unatoa wa kwanza, wa pili, wa tatu bana mpaka kundi la mwisho. Sasa unakuja kutizama si bofanya tumeshiriki demi. Sasa hiyo finali bana, kwa nini tusiitwe bana kwenye kundi zenyewe zimefeli? Sasa unakuja sasa kujikuta bana, unajiuliza sasa sisi bana kwenye mashindano hatukushiriki. Ehe, hapo hapo.
Sasa kabla ya kushiriki hawaambii vitu ambavyo wanaangalia majaji
Katika kushiriki
mashindano, hawaangalii tunaangalia hivi, mkiwa kwenye stage lazima mtu ajishike hivi, maana yake hivyo.
Awe hapo bro, sijui anaelewa. Awe hapo lakini sasa bana watendee haki.
Hebu K, ili tumalize kipindi, kitu ambacho unaweza kuambia mafanzi wako kama kuwaomba support au neno la mwisho manake.
Mimi cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba wasubirie kitu official, kitu kizuri na ni uhakika. Maana sisi uchawi kwanza hatuogopi, sisi tunayemuogopa ni Mungu aliyotuleta hapa peke yake.
Na nyinyi hamtoweka mambo ya uchawi.
Ukisema tuwekeane uchawi, sisi wenyewe baba zetu walipewa tuzo ya uchawi. Wewe kupewa tuzo ya uchawi? Tuzo ya uchawi ilitoka kwa baba zetu. Kwa hiyo ni mambo ambayo unakuja kuangalia, unaangalia kwanza na kitu unachopigania. Mziki ni furaha. Na mziki sio ugomvi.
Kabisa. Hebu mkitoka wa kwanza watawapatia hela ngapi?
Kiasi cha pesa watachotupa ni 400,000, na hiyo 400,000 kitu cha kuambia mashabiki zetu, sababu 400,000 si hatuwezi tukagawa madensa 10, tutagawa shilingi ngapi ngapi? Ni mashabiki zetu wajikusanye waje tu happy sote.
Kabisa. Asante sana K.
Haina noma.
Lazima mje tusapoti vijana ili tusonge mbele. Mimi naitwa Ardo Promoter, Mr. Connection Noir Africa, mfano wa Ambassador Muhoza Ndabitano, Mr. Kampizana. You know what? Twese kwa ntiruteba ku munsi w'Imana kugira ngo ibintu bibandanye ku rugero rwo hejuru. Behind the camera, CP Brand.